Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ninayekualika naitwa Yonathani Hebroni Landa. Kwa moyo mkunjufu, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Andika somo letu, vita vya mzaliwa wa kwanza langoni. Twende kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari ule wa 12 mpaka mstari wa 17. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiye anenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala ukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akahapo Shetani. Lakini nayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nao watu washikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi. Nami nitafanya vita ya juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Yeye aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, na nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilojua mtu ila yeye aliyelipokea. Inua mikono yako juu. Baba Mungu uliye mwema, wewe ni Mungu unayefanya vita dhidi ya malango ya kuzimu yanayoshindana na lango la mzaliwa wa kwanza. Bwana, tunasimama mbele yako mfalme, na kusihi kwa damu yako ya thamani ukaonekane. Wako watu tunakuhitaji Mungu, utuonekanie, tutoe kwenye shimo la uharibifu. Na kabidhi ibada hii mikononi mwako, wote tuseme amina. Ongeza kitabu cha Wakolosai sura ya kwanza ule mstari wa 13 mpaka ule mstari wa 19. Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi na mamlaka, vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Neno kushikana, pigia mistari. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza. Mara ya pili, mzaliwa wa kwanza. Kwa msisitizo upo kwenye mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha, pigia mstari, vitu vyote na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi na vilivyo mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongelea vita, maana yake ni nini? Vita maana yake ni mapambano ya kiroho kati ya mtu wa Mungu na miungu. Vita vya lango la mzaliwa wa kwanza ni vita vya kiroho kati ya mtu wa Mungu dhidi ya malango ya kuzimu. Vita vya kiroho hupiganwa kwa jinsi ya roho, havipiganwi kwa jinsi ya mwili. Pointi ya tatu, vita vya kiroho hupiganwa kwa jinsi ya roho, sio kwa jinsi ya mwili. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 4, Biblia inasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za roho, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa vita vya lango la mzaliwa wa kwanza ni vita vya kiroho vinavyopiganwa na mtu wa Mungu dhidi ya malango ya kuzimu. Na silaha za vita hivi ni za kiroho, sio za mwili. Kwa mtu yoyote wa Mungu anayetaka kupigana vita hivi lazima atafute silaha kwanza za kiroho. Hilo ndilo neno la Mungu. Mtu wa Mungu anayetaka kupigana vita hivi lazima kwanza atafute silaha za kiroho zitakazomsaidia kupigana vita dhidi ya malango ya kuzimu. Yesu alisema malango ya kuzimu yatashindana na kanisa, lakini hayatashinda. Mathayo 16:19. Bwana anamwambia, nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni, na lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Mathayo 16:18 tunasoma, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Palipo na neno kushinda, pana neno kushindana. Kumbuka nimetaja maandiko mawili. Nimeanza kusoma Mathayo 16:19, halafu nimerudi Mathayo 16:18. Palipo na neno kushinda, pana neno kushindana. Huwezi ukaitwa mshindi bila kushindana. Kwa Mungu hakuna ushindi wa mezani. Kwa Mungu kuna kushindana na kushinda. Wakorinto wa kwanza 16:9, Mtume Paulo anasema nimefunguliwa mlango mkubwa sana, lakini wako wengi wanipingao. Kanisa la Pergamo tumelisoma, lilifunguliwa mlango mkubwa sana, lakini kukatokea upinzani kwenye huo mlango mkubwa na kanisa likapigwa. Tumelisoma Ufunuo sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 17. Kanisa hili sio kanisa la hadithi, ni kanisa ambalo lilikuwepo, lakini sasa alipo. Lilipoingia vitani, kwenye vita vya kiroho, kanisa lilipigwa. Kwa kujenga uelewa, kanisa hili lilikuwepo eneo la Asia ndogo ama Asia Minor ama Uturuki ya sasa. Eneo ambalo lilijengwa palikuwa panaitwa Pergamo, na mwanzilishi wa kanisa hili la Pergamo alikuwa ni Askofu Antipa. Lakini kama nilivyofundisha siku zilizopita, makanisa haya yako saba, ni makanisa ya kinabii yanayowakilisha vipindi saba vya kanisa.
Kumbuka kuna vipindi 7 vya dunia na kuna vipindi 7 vya dunia vya kanisa. Kwa maelezo mengi ya vipindi 7 vya kanisa nimeandika kwenye kitabu kinaitwa Historia ya Kanisa na Ukengeufu. Lakini kwa mujibu wa somo letu la leo hatuendi huko. Vita vya kiroho, vita kwenye lango la mzaliwa wa kwanza, upigano wa langoni. Ufunuo 2:13. Ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Kwa eneo ambalo kanisa la Pergamo na watu wa Pergamo walipokuwa wanatokea, kulikuwepo na kiti chao cha kabila, kiti chao cha ukoo, kiti chao cha familia, wakaletewa kiti cha Kristo. Kabla ya Ukristo kulikuwepo imani za kwa mfumo wa Ukristo umekuja kupindua mfumo uliokuwepo. Kwa wale waliopelekewa imani ya Kristo walikuwa na imani kabla ya Ukristo. Zaburi 20:7-8, hawa wanataja magari na hawa wanataja farasi, sisi jina la Bwana. Ni watu wawili tofauti. Kwa wakati injili inapelekwa, Yesu anasema nendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili. Maana yake mnapeleka ufalme wa Mungu. Lango la mzaliwa wa kwanza tuliyemsoma ambaye ni Kristo, mnakwenda kupindua mzaliwa wa kwanza wa Pergamo. Maana yake kwenye lango la kabila, kwenye lango la ukoo, kwenye lango la familia kuna kitu kinaitwa lango la mzaliwa wa kwanza. Ukristo kabla haujaja, Yesu kabla hajaja, kulikuwepo na dini za kimila. Kwa watu waliabudu miungu. Kwa hili kanisa la Pergamo lipo eneo linaitwa Pergamo, na Pergamo ulikuwa ni ufalme, na walikuwa na mfalme wao wa Pergamo, eneo linaitwa Bergama. Kwa tunapotembelea kwa mfano hizi nchi za Uturuki, huwa kila mara najaribu kueleza kuna vitu vya kibiblia vingi sana. Kwa wale ambao hawajasikia, ukienda Uturuki ndiko kuna fimbo ya Musa iliyogawanya maji ya bahari ya Shamu, kitabu cha Kutoka 14. Ukienda Uturuki ndipo kuna upanga wa Daudi ama upanga wa Goliath, Samueli wa kwanza sura ya 17. Ukienda Uturuki utaona kichwa cha Yohana Mbatizaji. Mnakumbuka Yohana Mbatizaji aliuawa na Herode. Ukienda Uturuki utakuta kuna mkono wa Yohana ulikatwa na ukamea mwingine. Mabaki ya ule mkono yapo. Kwa nimeingia kwenye ile makumbusho ya taifa ya Uturuki, nimevikuta hivi vitu vyote. Kwa nilipofika eneo la Pergamo, kitu cha kwanza nilitaka kuona kiti cha shetani kikoje. Kwa nilipofika pale tukapelekwa eneo la matambiko, madhabahu ndio iliyokuwa imejengwa. Watu walikuwa wanatoka kanisani wanakwenda kutambika. Kwa ndo maana anasema ukaapo kwenye lango. Kwa kwenye lango la Pergamo kulikuwepo na kiti cha shetani. Kwa analiambia kanisa la Pergamo, umeshindwa vita kwa sababu umeyashika mafundisho ya Balaamu. Wakristo wa Pergamo walishindwa vita vya kiroho kwa sababu waliyashika mafundisho ya Balaamu. Mafundisho ya Balaamu utayasoma Hesabu sura ya 22, Hesabu sura ya 23, Hesabu sura ya 24 na Hesabu sura ya 25. Ukienda Hesabu sura ya 22, wakati lango la mzaliwa wa kwanza linaitwa Israeli. Kwa unaposoma maandiko Hesabu sura ya 22, lango la mzaliwa wa kwanza linaitwa Israeli, Kutoka 4:22-23. Limefunguliwa mlango mkubwa wa kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi. Tayari hao wana wa Israeli wametoka Misri, Kutoka sura ya 12. Wamekaa maeneo ya mlima Sinai miaka 38. Israeli alipofunguliwa mlango wa kutoka Misri alipigana vita vya kiroho. Andika hivyo. Vita ya kwanza ilikuwa ni vita ambayo ilikuwa kwenye lango la bahari ya Shamu. Kutoka sura ya 14, walipofika kwenye lango la bahari ya Shamu hawakuta njia. Bwana anamwambia Israeli, nakutoa wewe ni mwanangu. Tayari wanafika kwenye lango, safari inaanza. Walipofika kwenye bahari ya Shamu hawakuta njia, kuna vita pale langoni. Kutoka 14, Bwana aliwaambia wana wa Israeli, ninawatoa na wapeleka katika nchi ijayo maziwa na asali. Hakuambia mtapigana vita. Kwa Biblia inasema walipofika bahari ya Shamu hawakuiona njia, watu wakafa moyo. Wana imani lakini imani inakufa moyo. Wana imani, imani inatindikiwa kwa sababu hakuna njia. Wakamwambia Musa, ni heri ungetuacha Misri, kwa nini umetuleta tufie hapa? Musa akawaambieni, msiogope, simameni imara mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nasi. Hawa Misri mnaowaona hamtawaona tena. Nasema wa Misri unaowaona utawaona tena. Ili usiwaone lazima uambie msionekane. Kwa Musa akamwambia Bwana, Bwana akamwambia Musa, nyosha fimbo. Halo. Biblia inasema Musa akanyosha fimbo. Maana yake akaipiga bahari, akaiamuru bahari kwa jina la Bwana, bahari kagawanyika, wana wa Israeli wakapita, wakashinda vita kwenye mlango wa bahari. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Na wewe mbele yako kuna bahari, bahari ni dunia. Kwenye maisha yako hapa duniani utakutana na bahari. Dunia inataka ikumeze, lakini nataka nikutie moyo, kwa sababu aliyeanzisha safari yako yeye anaitwa mzaliwa wa kwanza, mtangulizi, mtangulizi yuko mbele yako. Hiyo bahari acha ikae, lakini inakwenda kufunguka. Tutapita katikati yao, hata kama wanatupinga, watatuona tuko ng'ambo, tumeshinda, kwa sababu kiongozi wa safari yetu aliwahi kuzuiwa na akashinda, akawekwa kaburini na akatoka, wakasema amekufa, kumbe amefufuka. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lango likafunguka, wakapita. Vita langoni. Kwa kwenye lango lako wewe ambako unatakiwa upite, ndiko watu wanakokuzuilia. Farao anawaambia watu wake, waini mlangoni, tutawakuta pale wamezubaa, hawana meli, hawana boti, hawezi kuvuka. Sikiliza nikueleze, kuna watu wanajua wamekubana mbele, wamekubana kushoto, wamekubana nyuma, wanataka wakukamate. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, kwa sababu Yesu alishakamatwa kwa ajili yako. Wewe ukamatwi tena, wewe ukamatwi tena, wewe ukamatwi tena. Nasema wewe ukamatwi tena, by power, by force. Waliokutaka kukukamata watakamatwa wao. Farao akaleta magari, Farao akaleta askari, yakaja magari, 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 magari 600 na askari wa kutosha. Israeli kwa jina la Bwana, mlango likafunguka. Bahari ilipofunguka, Farao akasema ngoja na mimi niingie. Nataka nikuambie mama, kuna watu wataiga, watakusalimia shalomu wakati hawana shalomu. Sikiliza, wewe endelea mbele, kila anayekufuatafuata Bwana ananiambia washindanao na Bwana watapondwa pondwa kabisa. Wanaosema utakwama wanakwenda kukwama wao, wanaosema uvuke wanakwenda kushushwa wao. Biblia inanieleza Farao na askari wake wakafa maji. Nami natangaza aliyekaa kwenye lango alete bahari, alete majini, alete uchawi, atakufa yeye wakati wewe unavuka. Anayeamini aseme amina, anayeamini aseme amina. Sema amina kwa jina la Yesu. Wakati uoni mlango, Yesu ni mlango. Narudia Kiswahili na Kiingereza. Wakati huoni mlango, Yesu ni mlango. Yesu ni mlango. Mlango wa familia yako, mlango wa kabila lako, mlango wa ukoo wako. Liitie jina la Bwana leo, lango litafunguka. Vita vinapiganwa langoni. Vita vinapiganwa langoni, na lazima upigane vita langoni. Biblia inanieleza Farao wakati anawafuatilia, anajua anawapata. Alipoingia kwenye maji, bahari ilifunguka. Andika, Kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza wa Israeli, sio mzaliwa wa kwanza wa Misri. Narudia. Muujiza na ule ushindi kwenye bahari ya Shamu ilikuwa ni special tu kwa ajili ya wana wa Israeli. Kwa Bwana akamfungulia mlango Israeli avuke. Na jioni ya leo Mungu anakwenda kufungulia mlango uvuke. Hata kama kuna ndugu wengine wamekwama, wewe unavuka. Hata kama majirani zako wamekwama, wewe unavuka. Wamekwama wao, hujakwama wewe. Kuwa wewe Mungu akufungulie mlango wewe. Sema amina kwa jina la Yesu. Sasa kuna watu umeshikilia mafaili ya watu waliokwama. Hayakuhusu. Nasema hayakuhusu. Faili letu ni moja. Nalikuwa nimekufa, sasa ni hai milele na milele. Sasa ni hai. Sasa ni hai. Ulikwama jana, leo natangaza lango linakwenda kufunguka. Lango la ndoa litafunguka, lango la biashara litafunguka, lango la kazi litafunguka, lango la watoto wako litafunguka. Tunao ufunguo, ni jina la Yesu Kristo. Anasema lolote mtakalofungua kiroho litafunguka. Na jioni ya leo tunakwenda kufungua kiroho. Kwa hiyo usipate shida mtu akiiga biashara unayofanya. Kuna mtu ameona umefungua biashara naye akafungua biashara nyingine kama wewe, muache. Wala usibabaike. Original sio photocopy. Photocopy itabaki photocopy, original inaendelea kuwa original. Wewe ni original, uliongea na Bwana. Wao walipokuta mlango wakaingia kwenye mlango. Biblia inasema walikufa kwa maji. Endelea mbele mama, endelea na wokovu, endelea na maombi, endelea na ibada. Hata kama kuna watu wanakuiga, wanakubana kushoto na kulia, you must go forward. Lakini leo ukifungua biashara, akaja mwingine akafungua biashara, unaingia kwenye maombi, mchungaji, kuna vita. Vita gani? Kwa kanisa lililoko Pergamo andika, sio Efeso ile. Kila mlango uliofunguliwa kwako ni kwa ajili yako. Bahati mbaya, shetani anapofanya vimbwanga, anakuondoa kwa Mungu, unamwangalia yeye. Kwa Mungu hawi mlango tena, shetani anakuwa mlango wako. Mlango kafungua Mungu, shetani kaja kwenye mlango wako. Badala ya kumwangalia Mungu aliyefungua mlango, unamwangalia shetani anayekufuata nyuma. Matokeo yake sasa, badala ya kuendelea mbele, unaangalia mtu anayekupigisha makitai. Siku ya kwanza hajakufikia, siku ya pili hajakufikia, siku ya tatu hajakufikia. Hujashtuka kwamba amezuiwa huyo? Biblia inasema Farao na majeshi yake walifata, hawakuwafikia. Walifata, hawakuwafikia. Nami nakutangazia, watafata biashara yako, watafata ndoa yako, watafata kanisa lako, watafata imani yako, lakini hawatakufikia. Kama una uhakika hawakufikii, kwa nini unashughulika nao? Unaacha maombi, unashika moyo, unatafuta chumvi, unatafuta sabuni, unatafuta sukari, unatafuta mafuta ya kusaidia. Unaanza kuona maombi yako ndani kama vile sina Mungu. Nataka nikutie moyo. Bwana aliyekuokoa hajawahi kushindwa vita. Mshike Yesu mwanangu, achana na mafuta, achana na maji, achana na vitumbua vya manabii na mitume. Shika Yesu Kristo, jina kuu la pembeni walilokataa waashi, kwako wewe litakuinua, litakusongeza mbele, litakuongoza. Usiige vya kuiga. Farao alikuja na magari, Musa hakuwa na gari. Anasema hayo magari mnayoona, Farao mnayemuona, mali alizonazo, mbwembwe alizonazo, hamtamuona tena kwa sababu hayupo na hata kuwepo. Anayekupinga vita natangaza hayupo, na kama unamuona hutamuona tena. Ukishughulika na mtu ambaye ameshafutwa, unapoteza muda. Musa akasema simameni imara kwenye imani. Wakati wanasimama imara, magari yanasogea. Wakati wanasimama imara, bahari inafunguka. Wanaingia na jamaa wanaingia. Kwa kanisa la Pergamo likashindwa vita.
Narudi pale Ufunuo 2. Kwa Israeli ni mfano mzuri. Kwa lango la kwanza nimesema ni lango la bahari ya Shamu likafunguka. Lango la pili ni lango la Mara. Biblia inasema walipokwisha kuvuka, sura ya 15 kitabu cha Kutoka, wanamshangilia Mungu. Biblia inasema mwanamke Miriam anaongoza nyimbo, watu wakaimba wakafurahi kwa matendo makuu ya Mungu. Wanasema Farao na magari yake Mungu amepukutisha kwa maji. Walipomaliza kusifu, Biblia inasema wakatembea kwenye jangwa muda wa siku 3. Jangwa la Shuri. Jangwa la Shuri liko Misri. Bahari ya Shamu iko Misri. Kwa hiyo hapo unasoma kitabu cha Kutoka 15, Kutoka 16. Kwa lango la pili ambalo walikuta vita ni vita ya kukosa maji. Maji yanawakilisha nini? Maji yanawakilisha maisha. Kwa kisima cha maji kinawakilisha life. Ndio maana Yesu anasema mimi ni maji ya uzima, ukininywa mimi ufi. Maji yanawakilisha uzima. Kwa walipoenda wakayakuta maji kule kwenye kisima, walipoyaonja yakawa maji yaliyo machungu, yamebeba mauti. Kwa kila aliyeramba maji akayatema, kwa sababu ni machungu. Inawezekana wewe na mimi tunapitia maisha machungu. Kila ukijaribu kwenye biashara kuchungu, kwenye ndoa kuchungu, kwenye kazi kuchungu, kwenye elimu kuchungu, kila eneo kuchungu. Leo nakutangazia yaliyo machungu yanakwenda kuwa matamu. Biblia inasema wakasafiri muda wa siku 3, muda wa miaka 3, muda wa miaka 30, wakasafiri muda wa siku 3. Siku ni muda. Ongeza muda wako uliosafiri. Tangu uanzishe biashara una namna gani? Kwenye lango lako la uchumi, kwenye lango lako la maisha, kuna maisha gani, machungu ama matamu? Wakafika pale wanachota maji machungu, maisha. Musa akamwambia Mungu, watu hao umewaleta wanywe nini? Mungu akamwonyesha mti. Akasema chukua huu mti, nenda kauchovye, kautupe kwenye kisima cha maji, maji yatakuwa matamu. Yesu Kristo kupitia mti wa msalaba amechukua maisha machungu, amechukua maisha ya huzuni, amechukua taabu zetu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Isaya 53:4-5. Mti maana yake msalaba. Msalaba ni kwa ajili ya maisha, sio kwa ajili ya maonyesho. Msalaba sio kitu cha kuvaa shingoni tu. Msalaba unauvaa kwenye maisha. Kwa Biblia inasema wote waliompokea Yesu, furaha ya Bwana iko ndani mwao. Watu wakanywa maji wakafurahi. Mungu akamwambia Musa, waambie watu mimi naitwa Jehova Rafa, Mungu akuponyaye. Jehova Rafa ni lango. Wakapita kwenye lango linaitwa Jehova Rafa. Na wewe leo namuona Jehova Rafa, yeye aliye mponyaji. Umekuja unaumwa, pita kwenye lango la Jehova Rafa. Biashara yake inaumwa, pita kwa Jehova Rafa. Ndoa yake inaumwa, pita kwa Jehova Rafa. Oh my God, hauna furaha kwenye maisha yako, muite Jehova Rafa, mwambie na mimi naomba nipite kwenye hilo lango. Yesu Kristo ni Jehova Rafa. Kama maisha yako yana uchungu, pita kwenye lango la Jehova Rafa, Mungu mponyaji. Narudia tena, leo ni siku yako ya kumuona Jehova Rafa, Jehova Nisi, Jehova Tsidkenu, Jehova Makedeshi kwenye vita vyako. Na kwenye vita hivi tunakwenda kumuita Jehova Erigobori, Mungu mwenye nguvu. Ataonekana. Walipotoka lango la pili likafungukia. Kwenye kisima hiki cha Mara nimefika. Baadaye wakaenda mbele wakafika eneo moja inaitwa Elimu. Elimu pale hawakuwa na vita, bali waliyakuta maisha. Walikuta visima 12. Wakafika kwenye lango. Lango linaitwa Elimu. Pale walikuta lango la neema. Walikuta visima 12 na mitende, chakula. Kwa lango likawafungukia. Maana yake anawaambia wanangu, Visima 12 mliingia watoto 12 wa mzee nani? Yakobo. Nikawaweka kwenye agano linaitwa Israeli. Ndani ya lango la Israeli kuna lango la kabila, kuna lango la ukoo na kuna lango la familia. Ukienda kitabu cha Mwanzo 46, akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo. Na haya ndiyo majina ya wana wa Israeli walioingia Misri. Wa kwanza anaitwa Yakobo, wa pili anaitwa Rubeni na wanaye, wa tatu anaitwa Simeoni na wanaye. Mstari wa 26, nafsi za wote waliokuja pamoja na Yakobo mpaka Misri, waliotoka viunoni mwake bila wake za wanawe Yakobo, nafsi zao walikuwa 66. Na wana wa Yusufu waliozaliwa katika Misri walikuwa nafsi wawili. Nafsi zote za nyumba ya Yakobo walioingia Misri walikuwa 70. Yakobo alizaa watoto 12, wana 12, si ndio? Walioingia Misri ni 70, mitende 70. Kwa ukisoma Biblia vizuri kwa kutulia, mstari wa kwanza Mwanzo 46 anamtaja Israeli. Halafu Mwanzo sura 46 mstari wa 8 anatajwa Israeli, anatajwa tena Yakobo. Yakobo ni mtu, Israeli ni jina la kiagano. Wewe hapo ni mtu unaitwa Florian. Jina la kiagano la kwangu ni Katunzi. Wakiita kina Florian mpaka wa Japani watakuja, maana wapo. Wachina watakuja, wapo. Lakini wakiita kina Katunzi, tutakwenda sisi akina Katunzi tu, kwa sababu ndio mlango. Kabila ni mlango, ukoo ni mlango, familia ni mlango. Yakobo ni mtu, jina la kiagano ni Israeli. Abraham ni mtu, jina la kiagano ni Ibrahimu. Biblia inasema waliosafiri kuingia Misri, hawa ndio wana wa Israeli. Mtu wa kwanza anaitwa Yakobo. Mwambie jirani yako, wewe ni lango. Kwa wana wa Israeli hawa wakafika Elimu, kuna mitende 70 na chemichemi 12. Lango la neema, lango la ongezeko, lango la baraka likafunguka. Kwa Mungu anawaambia Israeli, nimewaongeza. Wakara tende, wakanywa na maji. Safari ikaendelea. Kutoka 17 mstari wa 8 hadi wa 16. Kwa Israeli ni lango la mzaliwa wa kwanza. Kapigana vita bahari ya Shamu, kapigana vita Mara, sasa anapigana vita ya tatu Refidimu. Wakafika eneo linaitwa Refidimu. Refidimu walikaa watu wanaitwa Waamaleki. Waamaleki ni wajukuu wa Esau ndugu yake Yakobo. Waamaleki hawa wakaweka zuio langoni, wakasema hampiti. Wakorinto wa kwanza 16:9, nimefunguliwa mlango mkubwa kufaa sana, lakini wengi wanipingao wapi? Mlangoni. Ulipanga mipango yako, ulipanga safari yako, ulipanga elimu zako, watu wakaenda kwenye mlango wakaziba, hapiti mtu hapo. Refidimu ni lango lililobeba mazuio. Nimesema Kutoka 17 mstari wa 8 hadi wa 16. Refidimu, lango likawekewa mazuio, hakuna kupita. Wanaoambiwa wasipite walishaanza safari. Nawezekana kabisa umepanga mambo yako, lakini kuna watu wanasema hapiti huyo. Nataka nikutie moyo. Aliyeanzisha safari walisema atoboi, wakaweka mpaka na jiwe kaburini asifufuke. Siku ya tatu alitoboa, ni mfalme aliyefufuka. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kuzuiwa njiani hakuna maana kwamba safari imefutwa. Wayahudi wakaenda kwa Pilato wakamwambia, Yesu alisema siku ya tatu atafufuka, tunaomba utupe walinzi wakalinde lango. Kwa kaburi la Yesu ni lango, ni lango la ushindi kwa kanisa, ni lango la ushindi kwa Wakristo, ni lango la ushindi ulimwenguni. Biblia inasema mauti haikumzuia Yesu kaburini, na wewe mauti haitakuzuia kaburini. Kwa Biblia inasema kama Yesu akufufuka, imani yetu ni bure. Kwa imani yetu imo kwenye kufa, imo kwenye kufufuka, imo kwenye kuteswa, imo kwenye kufa, imo kwenye kufufuka. Imani yetu inabeba mambo matatu: inabeba kuteswa, inabeba kufa na inabeba kufufuka. Lakini hapa tunajifunza wana wa Mungu. Wayahudi walifahamu, watesaji walifahamu, wakaenda kwa Pilato kuomba kibali. Kibali cha nini? Cha kuzuia lango. Baba, mama, ulioko hapa, wewe fahamu ni lango na wako wakuzuiao, usisahau. Wameenda kwa waganga kuomba kibali, wameenda kwenye mizimu kuomba kibali, wamekwenda njia panda kwa miungu kuomba kibali, wameenda kwenye kabila lako kuomba kibali, wameenda kwenye ukoo wako kuomba kibali, wameenda kwa bibi yako kuomba kibali, kule Mwanarumango wameenda kuomba kibali. Yule mjanja alisema, kasome kitabu cha Mathayo sura 27, wanaomba kulinda kaburi, wanamlinda aliyoko kaburini asitoke. Yuko mtu walishamzika. Maana yake Yesu akikaa kaburini, maisha yetu yatakaa kaburini. Ndiyo maana wale walioshikamanishwa na mababu zao na mabibi zao wako kule waliko. Ndio maana unalala unaona unaongea na wafu, unaona unalala unaona unaolewa na wafu, unaona unalala unaona unahesabu hela na wafu. Fahamu maisha yako yako kaburini. Biblia inasema alipo tupo, tuliteswa naye, tukafa naye, tukazikwa naye. Kama angebaki kule, tungebaki kule. Ndiyo maana kaburi la Yesu Kristo ni lango la ushindi. Kwa wakalilinda lango, wakaweka askari walinde na mikuki. Biblia inaeleza kama Yesu hakuwa na thamani, kwa nini walinde kaburi lake? Ukiona watu wanakuendea kwa mganga, fahamu wewe ni wa thamani. Ukiona watu wanakuroga, fahamu wewe thamani yako ni kubwa kuliko ya kwao. Kwa usijiulize kwa nini unarogwa, jiulize thamani yako ni ipi. Kama ungekuwa umejifiafia, hakuna wakuroga, si ulishakufa. Wakaenda kwenye lango, wakaweka zuio Refidimu. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa na Haruni na Huri, nenda kwenye mlima. Wakaingia kwenye maombi na Mungu akafanya intervention. Mungu akashuka. Kutoka 17:11, Musa alipoinua mikono, manaka alipoomba, alipomuinulia Mungu mikono, manaka aliinua lango la mzaliwa wa kwanza. Akasema Israeli asishindwe, Rubeni asishindwe, Yakobo asishindwe, Naftali asishindwe. Anawainua, anawataja marango ya makabila. Na wewe leo inua kabila lako. Narudia tena, leo inua kabila lako. Leo inua ukoo wako. Leo inua familia yako. Unawainua, unawataja. Kwa Biblia inasema lango la mzaliwa wa kwanza Israeli linawekewa zuio, hakuna kwenda. Inawezekana una mtoto wako kawekewa zuio, una biashara yako imewekewa zuio, una maisha yako ulitarajia tunakwenda, wanasema hamuendi. Jioni ya leo natangaza zuio linaondoka. Baada ya kuvuka lile zuio, wakafika mlima Sinai. Mlima Sinai wakakutana na zuio la kiimani, imani yao ikazuiwa. Hili ni zuio la kiimani. Wewe mwenyewe imani yako inayeyuka mwenyewe kwa mambo yako kichwani. Biblia inasema kutoka pale Musa akaenda kwenye mlima Sinai kwenda kuomba siku 40. Wakati Mungu anampa mwongozo wa kiimani wa kuongozwa ili waende kwenye safari, huku chini anashuka, watu wanasema Musa amechelewa, amekaa kwenye maombi sana, ibada imekuwa ni ndefu, mimi na mambo yangu. Wakamwambia Haruni awachongee Mungu. Hapo ndipo imani sasa za kutegemea vitu zilipozaliwa. Biblia inasema wakatoa dhahabu zao na fedha zao, wakamwambia Haruni, tunataka Mungu. Musa akachelewa, haya maombi yanachelewesha haya. Imani yao ikajaribiwa, wakatoa pete, wakatoa dhahabu, wakatengenezewa ndama. Mungu wa Misri, Mungu wa mababu, Mungu wa majirani. Kitendo cha kuanza kuabudu vitu badala ya Mungu kikawaondoa kwa Mungu. Ukiona Mkristo rango lako la mzaliwa wa kwanza Yuko Yesu, unamwacha Yesu unaweka maji, unamwacha Yesu unaweka mafuta, unamwacha Yesu unaweka sabuni, wafa. Aliyetengeneza ndama ni mchungaji anaitwa Haruni, sio mganga yule. Baba mchungaji ana jina la mtume, nabii, mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, apostolo. Haruni ni mtumishi wa Mungu, kakengeuka. Badala ya kuisikiliza sauti ya Mungu, anasikiliza sauti ya watu. Biblia inasema wakatumia uchumi wao wakamnunua Mungu. Wangapi leo mnanunua Mungu? Biblia inasema Mungu ni roho. Huwezi kumweka chupa, huwezi kumweka kwenye begi, huwezi kumsafirisha. Yeye anakaa ndani ya mtu, hakai kwenye chupa ya maji. Kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Yohana 15:1-6. Bahati mbaya watu wanautafsiri msalaba kama sherehe tu. Misumari kwenye mikono maana yake ni nini? Maana yake maisha yako ya kiuchumi yatakuwa na maumivu. Unaweza ukapata faida ama ukapata hasara. Kwa leo ukipigwa msumari mmoja tu, unasema da da da. Yesu kule mbinguni atakuonyesha misumari. Utamwambia nini? Umepigwa msumari mmoja tu, pa! Naambia Bwana Yesu endelea mwenyewe. Taji ya miiba kichwani. Kichwa kina fikira, mawazo mchanganyiko, kuwaza kubaya kwenye akili. Akili kaambia Musa sasa hivi siku ya 40 ajaja kafa. Kumbe jamaa yuko kwenye maombi. Na Biblia inasema Mungu hachelewi wala hawai. Wewe aliyekwambia una miaka 35 uolewi ni nani? Mchungaji yoyote akija naenda, unaenda wapi? Biblia inasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika milele yote. Tumaini letu ni kwa Bwana. Kwa uwezo wa Bwana ni wa milele. Mtumainie Mungu wa milele. Mafuta ni ya muda, maji ni ya muda, watumishi wanaokudanganya ni wa muda, lakini yuko mmoja ni wa milele na milele, anaitwa Yesu Kristo. Tumaini huyo, hafi, hafi, kafufuka, kashinda. Ulipo yupo. Ukiwa unalia naye analia na wewe. Akalia machozi, akasema Eloi, Eloi lama sabakitani. Kama alilia na wewe lazima ulie. Yesu akalia machozi. Maana yake maisha yako kuna siku utalia. Kulia ni sehemu ya ibada. Nasema mtu asikuzuie kulia. Mkijisikia kulia, lia, lia ni sehemu ya ibada. Yesu alilia machozi na wewe lia machozi. Yesu akauangalia mji wa Yerusalemu akaulilia. Kwa lango la imani likawekewa zuio, kwamba kwa imani mnakwenda Kanaani, kwa imani amuendi. Wakajivuruga. Biblia inasema waliofunguliwa mlango wa bahari ya Shamu, waliofunguliwa mlango wa Herimu, waliofunguliwa lango la Refidimu, waliofunguliwa malango yote hawakuingia Kanaani isipokuwa wawili, Yoshua na Caleb. Imani zao zilipojaribiwa wakashindwa vita. Linda sana imani yako kuliko vyote ulindavyo. Vita vya lango la mzaliwa wa kwanza. Israeli ni mzaliwa wa kwanza, anakwenda Kanaani. Ilifika mpaka Musa mwenyewe, vita vya imani vikamshinda. Mungu alimwambia uambie mlima mwamba ule utoe maji, yeye akaupiga. Kuna kipindi utumishi huu huo unatulevya. Unaweza kuwa unatembea juu ya vichwa vya watu, unajiona na upako bonge la malaika, kumbe mwanadamu tu. Sio kila anayecheka anakuwazia mema. Kwa wakati mwingine unaweza ukatuona utuelewi, lakini kuna siku utatuelewa. Kwa vita inawekwa langoni, wanajua unaenda wapi. Wakijua huduma yako inaenda wapi, wanaenda kwenye lango la huduma. Wakijua biashara yake inaenda wapi, wanaenda kwenye lango la biashara. Wakijua unaelekea wapi, wanakwenda kwenye lango. Unakopita ndipo walipo wanapokusubiria. Kwa ni vizuri sana mtu wa Mungu, tumetokea mbali kule, lakini uwe na ulinzi, uwe unamsikiza Mungu. Mungu akisema usiende, usiende. Bwana akisema ondoka, ondoka. Hata kama kuna masilahi, lakini uhakikishe kwamba ni Mungu, sio jaziba zako. Kwa lango likazuiwa. Israeli ni mwanangu, ni lango langu la mzaliwa wa kwanza.
Kwa wana wa Israeli hawa walipozuiwa wakavuka. Walipofika Moabu, turudi kwenye Ufunuo 2:12, 14. Walipofika Moabu, watu wa Moabu wakaleta, wakaweka zuio la kutokuvuka, la kutokufikia hatima yao. Narudi kwenye tulikoanzia, Ufunuo sura ya 2, ndio kuhubiri kwenyewe. Nimesema vita vya kiroho, vita vya mzaliwa wa kwanza vinapiganwa rangoni. Kwa kanisa la Pergamo lilishindwa kupigana vile vita kwa sababu hawakujua jinsi ya kupigana vita. Kwa watu wa Moabu ndio wenye zuio walilowawekea wana wa Israeli, ndio fundisho la Balaamu. Kwa Balaamu namsoma Hesabu 22, Hesabu 23, Hesabu 24, amekaa mbele kama zuio. Kwa hapa zuio lao ni zuio la kisadaka. Lango la mzaliwa wa kwanza, kitu kinachotumika kingine ni sadaka. Israeli ni lango la mzaliwa wa kwanza, ili wasifike nchi ya ahadi. Kati ya nchi ya ahadi na Israeli kukawekwa sadaka. Hesabu sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 13. Biblia inasema watu wa Moabu wakachinja sadaka, wakawa wanamchinjia Mungu wao kwa siri, wakawashikamanisha wana wa Israeli, wakaisemea sadaka yao, wakaweka mezani. Wale ndugu walipofika wakakaribishwa, wakala sadaka. Kwa nje ni chakula, kwa ndani ni sadaka. Kwa walipokula sadaka, safari ikaishia pale. Biblia inasema kwa mara ya kwanza wakafa watu 24,000. Kwa hapa nataka nieleze nini? Sadaka inatumika. Kwa kiti cha enzi cha shetani kilichokuwa Pergamo ni kiti cha matambiko wanakoweka sadaka. Kwa kanisa lilipojengwa likawekewa na sadaka za kimizimu. Watu wakajikuta kanisani hawatoi sadaka, lakini kwa miungu wanatoa sadaka. Kwenye miungu wanapeleka ng'ombe, kwenye miungu wanapeleka fedha za maana, kwa Mungu wanapeleka machenji. Kwa kanisa linapotaka kuvuka, lango la mzaliwa wa kwanza linapotaka kuvuka, lazima lijue, lazima kuwepo na sadaka. Yesu ni sadaka. Yesu ni sadaka inayofungua lango la mzaliwa wa kwanza. Kati ya Ibrahim kama lango na Israeli kama lango, kuna sadaka inaitwa Isaka. Mwanzo 22, Isaka ni sadaka. Ibrahim akamalizana na Mungu akafanya agano. Mwanzo sura ya 15. Sura ya 18 ya Mwanzo akapata mtoto ndani ya agano. Mtoto huyu anaitwa Isaka. Sura ya 22 Mungu akamwambia, huyo sio mtoto, huyo ni sadaka, mlete madhabahuni. Akambeba Isaka akampeleka kwenye mlima Moria ulioko Yerusalemu. Ndipo ilipojengwa hekalu la Sulemani kwenye mlima Moria. Leo kwenye mlima Moria kuna msikiti wa Al-Aqsa na Dome of the Rock, Kaaba ya mwamba. Lile hekalu la Bwana lilibomolewa mwaka 70 baada ya Kristo na Kaisari wa Rumi anaitwa Tito. Kwa wana wa Israeli hawana hekalu, wana ukuta wa maombolezo. Kipande kilichobaki cha hekalu ndipo wana wa Israeli wanapoenda kuomba pale. Kwa Isaka akatolewa. Mwanzo 22. Bwana anamwambia, kwa sababu hukunizuilia. Sio kafikiri Isaka kutolewa, alitolewa. Msalaba ulitakiwa usulubishwe wewe, akasulubishwa Yesu. Ndio maana tunasema tumekufa naye, tumesulubiwa naye, tumezikwa naye kiagano. Agano linazaa agano, lango linazaa lango. Katunzi anazaa Katunzi, hawezi kuzaa Florian. Kwa akina Florian na akina nani wako chini ya agano la Katunzi. Kwa Katunzi ndilo jina la agano, lilikuwepo na linaendelea kuwepo. Akija baba yangu humu ndani, mkisema Katunzi, baba ananyanyuka na mimi nanyanyuka. Sasa inabidi atangulie mbele kwa sababu yeye ndiye wa kwanza, mimi wa pili, lakini wote ni Katunzi.
Anaitika baba, mzee Katunzi anaitika. Kama sijamuona mimi nasema naam, nasikia naam mbili. Naam, naam. Ah, kumbe mzee yupo. Nabonyea. Kwa agano linazaa agano. Rango linazaa rango. Sisi ni Wakristo. Basi ndio rango letu. Kwa Kristo ni lango la mzaliwa wa kwanza, mtangulizi wa wote. Kwa ili tuingie kwenye lango la mbinguni, Mungu atamuita Yesu na walioko ndani ya Yesu. Kwa kama unafikiria hilo jina lako ni zuri litaitwa, hilo jina lako litakuwa zuri kama limeandikwa ndani ya Yesu. Kwa Ibrahimu anatoa sadaka inaitwa Isaka, Mwanzo 22. Bwana anamwambia kwa sababu kunizuilia sadaka, umemtoa mwana wako wa pekee, kukubariki nitakubariki, kukuinua nitakuinua, na uzao wako utakuwa mwingi kama mchanga wa baharini, na mataifa yote duniani watajibarikia katika uzao wako. Hayo maneno hakuambiwa Isaka, aliambiwa mtoa sadaka. Kasome Mwanzo 22. Isaka alikuwa kiunganishi. Kwa baada ya Ibrahimu kutoa sadaka inaitwa Isaka, akazaliwa Israeli. Kwa Isaka akamzaa Yakobo. Yakobo akapewa jina la agano, akaitwa Israeli kwa sababu ya sadaka ya baba yake, kwa sababu ya sadaka ya babu yake. Sio kama unanielewa. Kwa sadaka inahusika kuwafanya ambao awamo kwenye agano waingie kwenye agano kiagano. Ndiyo maana Isaka hapewi jina la kiagano, anaitwa Isaka. Isaka ni sadaka, mwenye agano ni Ibrahim. Ndiyo maana sasa Israeli ndani mwake kuna Yakobo, Mwanzo 46:8. Ndani ya Katunzi kuna Josephati, ndani ya Katunzi kuna Floriani, ndani ya Katunzi kuna na kina Kevi na kina nani wako humo ndani. Kwa tukisema Katunzi, anayeitika kwanza ni mzee Josephat. Siwezi kuanza mimi. Kabila ni lango, ukoo ni lango, familia ni lango. Familia ya ukoo wa kabila la ni lango. Kwa ukienda uendako hakuna madhabahu ya Floriani, kuna madhabahu ya. Ndiyo maana sasa niliwaeleza Farao ni lango la Misri ambalo ndani mwake kuna sadaka ya mzaliwa wa kwanza. Wakapambana na Israeli miaka 30. Mungu alimwambia Ibrahim miaka 400, Farao akawaongezea na 30 za kuchuana. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 na 14, Biblia inaeleza Kristo amefanyika sadaka sawa sawa na Yohana 3:16, ili kupitia hiyo sadaka ambayo Mungu ameiweka, maana yake anawahamisha wanadamu kupitia hiyo sadaka watoke kwenye maagano ya makabila yao, watoke kwenye maagano ya koo zao, watoke kwenye maagano ya familia zao, waingie kwenye agano la ufalme wa Mungu. Biblia inasema Yesu amefanyika laana, maana yake amefanyika sadaka, akamwaga damu yake sawa sawa na Ufunuo 5:9-10. Damu ikapelekwa kwenye lango lenye agano ambalo ni kabila, lango ambalo ni ukoo, lango ambalo ni familia. Wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa ukamnuia Bwana watu wa kila kabila. Hawataji Florian, watu wa kila ukoo na watu wa kila familia. Jamaa, kwa ni lazima uelewe unapotoa sadaka unasemesha mlango gani na kwa ajili ya nini. Kwa Biblia inasema msalaba unatufanyia, unatuhamisha toka agano la kale kwenda agano jipya. Unaliacha agano la kwanza, unakamata agano la pili. Kwa kitendo cha Yesu kufa msalabani, anawakusanya wanadamu wote wanaingia kwenye agano la Ibrahimu, sio la Israeli. Ibrahimu aliingiza uzao wake kiagano, na Yesu ametuingiza sisi kwa sadaka yake kwenye agano la Ibrahimu. Si ndio mstari wa 14 unasema ili baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa. Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Bwana alimwambia Ibrahimu, wewe ni lango.
Lango linaweza kuzaa lango, lango linaweza kuzaa lango, lakini ukitaka vilivyoko kwenye lango lazima ukae ndani ya lango. Mwanzo 47 mstari wa 27 na 28. Israeli akakaa katika nchi ya Misri. Mstari wa 28 na kusomea. Yakobo akaishi katika nchi ya Misri. Israeli alikaa, Yakobo aliishi. Kuna maneno tofauti mawili, kuna kukaa na kuna kuishi. Andika tofauti ya kukaa na kuishi. Israeli ni lango la mzaliwa wa kwanza linakaa Misri. Yakobo ni mtu anayeishi ndani ya agano, ndani ya lango lililoko Misri. Sisi hapa tunaishi Dar es Salaam, tunakaa Dar es Salaam, tunaishi Temeke. Sisi hapa tunakaa Dar es Salaam ila tunaishi Temeke. Temeke iko ndani ya Dar es Salaam. Bila Dar es Salaam hakuna Temeke. Bila Dar es Salaam hakuna Kigamboni. Bila Dar es Salaam hakuna Ubungo. Bila Dar es Salaam hakuna Ilala. Bila Dar es Salaam. Kwa hiyo lango ni Dar es Salaam, lango sio Temeke. Yesu anasema kaeni ndani yangu. Ukikaa kwenye lango la Yesu, manake unapewa agano la kuwa mzaliwa wa kwanza. Lakini Yesu anasema tena huyo huyo, Matendo ya Mitume 17, anasema ndani yake tunaishi, ndani yake tunatembea, ndani yake tunaishi, ndani yake tunatembea. Kwa uhai wetu sisi huko ndani ya Yesu. Kwa tukitaka vya Yesu lazima tuingie ndani ya Yesu. Akuonaye wewe ananiona mimi. Kwa kilichoingia Misri ni lango la mzaliwa wa kwanza. Kilichokwenda ukombolewa Misri ni lango la mzaliwa wa kwanza. Chini ya lango kulikuwepo watu zaidi ya milioni 2. Hawatajwi. Kutoka sura ya 4 mstari wa 23 na 24, 22 na 23, anasema Israeli ni mwanangu, mzaliwa wangu wa kwanza, nimekuambia Farao muachie. Kwa ukisoma kwa haraka haraka, Israeli ni mtu mmoja, lakini ndani ya Israeli kuna Yakobo na wanaye. Kwa jina la kiagano ni tofauti na jina la ubatizo. Ndiyo maana jina la ukoo unapewa kiagano. Kawaulize wazee, hawakupi jina hivi hivi. Kawaida zamani mtoto alipokuwa anazaliwa anapelekwa kwa babu yake, lakini ulitakiwa kitovu ukipeleke ili mtoto awe registered kwenye mfumo asili yako ya kuzaliwa. Ezekiel 16 na anaeleza habari ya kitovu kuchukuliwa. Kitovu kinapochukuliwa, kitovu cha mtoto kinatolewa kama sadaka kwa miungu ili mtoto aingizwe kwenye lango la ukoo. Hujapeleka wanapiga kelele mpaka kesho kutwa. Ndio maana lazima uelewe kwa nini uwape kitovu. Usiwanyime tu bila sababu. Maana yake kitovu chako kama hakiko kwa kina Katunzi, kilete kwa kina Yesu. Yaani ukikaa katikati ukawa middleman, unaenda kuwa kapeti. Watu wa ukoo watakukanyaga, watu wa kabila watakukanyaga, kwa sababu wana uhalali, huna agano, ila mjanja mjanja tu wa makanisani. Nitafutieni wacha Mungu wangu, Zaburi ya 55, waje wafanye agano na mimi kwa dhabihu. Janja janja hii iliwaponza wana wa Israeli, wakajikuta wanamfuata Mungu wa Musa wakati wao hawana Mungu. Musa alipokufa na wenyewe wakafa. Kwa baada ya kifo cha Musa, unamuona Yoshua anainuka. Mungu anamwambia nilivyokuwa na Musa nitakuwa na wewe. Lakini kasome sura ya mwisho kitabu cha Yoshua. Yoshua wakati anamaliza muda akachukua jiwe akaliweka madhabahuni, akachukua mafuta akalimiminia. Hakuwa na mtu wa kumwekea mafuta. Lango linazaa lango. Kasome kitabu cha Yoshua. Wakati ameingiwa kazini, yeye anakuja kumaliza kazi, hana mtu anayetaka Mungu wa Musa. Akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Chagueni leo ni nani mtakayemtumikia. Maana yake wamekengeuka. Akaona sio tabu, akachukua bonge la jiwe, mwanangu, tia madhabahuni, akalianoint. Kasome kitabu sasa cha kuanzia Waamuzi uone baraka yake. Watu walikuwa wanaanguka kama jiwe, wanaanguka kama jiwe. Kipigwa nyundo wanaenda. Nyundo zikipungua wananyanyuka. Kasome mpaka kina Samson wanatobolewa macho. Mpaka akina Sauli, uovu ulianzia hapo. Watu hawakumshika Mungu wa Musa, hawakumjua.
Walipoingia Kanani, kasome Zaburi 106 mstari wa 35 mpaka 48, wakaanza kutoa sadaka kama Wakanani, wakaabudu kama Wakanani, wakaishi kama Wakanani. Nataka nikueleze, Wakanani na Waisraeli, Wakanani na wana wa Yakobo, Wakanani na wana wa Ibrahim, baba yao mmoja, wote wanazaliwa na nani? Na Nuhu. Narudia Kiswahili, sisi sote ni wana wa Nuhu. Kinachotofautisha sisi na wengine ni agano. Sisi tunapita kwenye lango la Ibrahim, wakina Nuhu wanaendelea, ndio Wakanani, Waiti, wote ni watu wa Nuhu wale. Misri, Nuhu. Kwa hao walipoenda wakaona mambo ya Israeli hayafai, wakarudi kwa babu. Kwa hao watu wa Pergamo wakajenga eneo la matambiko, wakawa wanatoa sadaka. Wana wa Israeli wakaanza kutoa sadaka za watoto wao. Bahati mbaya nikisema kutoa sadaka za watoto wao, wewe unafikiri mazingaombwe. Nenda Israeli, kuna bonde la Inoimu, ni eneo ambalo kuna madhabahu. Walikuwa wanazaa watoto wa kiume wa kwanza na wa kike wa kwanza, wanampelekea Mungu. Wana wa Mungu, kanisa la Pergamo halipo. Tunapoongelea kanisa, tunaongelea agano. Saa inakuja, wana wa Ibrahimu hawa ni akina nani? Ibrahimu kwenye agano lake anaunganisha dini tatu. Wayahudi wanaamini kwa Mungu wa Ibrahimu, Waislamu wanaamini kwa Mungu wa Ibrahimu, Wakristo wanaamini kwa Mungu wa Ibrahimu. Tofauti ya Waislamu na Wakristo ipo kwa Isaka na Ishmaeli. Kwa hawa kwenye ibada zao wanamtaja Ibrahimu kama baba yao wa imani. Kwa hayo ni maandalizi ya ujio wa mpinga Kristo. Maandalizi yaliyopo sasa, ujio wa dini moja, serikali moja na sarafu moja duniani. Kwa wale ambao walikuwepo, nimewaambia tupo kipindi cha saba cha kanisa, tunasubiri kunyakuliwa. Narudia, tunasubiri kunyakuliwa. Yesu anarudi. Wakati Yesu anachukua kanisa lake, wale waliokubali kupita kwenye hilo lango, Yohana 14, kasome mstari wa kwanza hadi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10. Yesu anasema mimi ndimi njia. Tomasa anamuuliza, umekuwa njia lini? Umekuwa lango lini wewe? Yesu anamwambia nimekaa nanyi akina Tomaso, hamjui kama mimi ni lango? Kwa kuna Wakristo ambao wako na Yesu lakini hawajui kama Yesu ni lango. Ukimchukua Yesu kama seremala utapata stori nyingi tu. Na ukimchukua Yesu kama mkombozi na mfunguaji wa malango, malango yako yatafunguka. Imani yako inasemaje? Kwa kanisa litakapokuwa limenyakuliwa, watakaobaki wanaitwa wana wa Ibrahimu. Watakusanyika, watakuwa na dini moja. Kwa hao wote watakaa pamoja chini ya Abrahamic family, uzao wa familia ya Ibrahimu. Kwa hao watakusanyana wana wa Ibrahimu. Ndio maana ukisoma Biblia anasema mtakapoliona chukizo la uharibifu limesimama. Kwa wale ambao mnakaa kanisani kishikaji kishikaji, hebu okoka bwana. Mambo ya ushikaji achana nayo, Yesu anarudi wanangu. Asomaye anafahamu. Kama wameamua kujenga majengo, kumesubiriwa nini? Wewe leo ukiambiwa Yesu anarudi, unang'ang'ania vitumbua. What is kind of vitumbua? Vitakupeleka wapi? Bado naipenda dunia, utaitapika ama itakutapika. Wewe ni lango, kaa ndani ya Yesu. Usijitenge na Yesu kwa visingizio vya kukwama, hakuna maji, hakuna chipsi. Chipsi ni kwa ajili ya tumbo, tumbo ni kwa ajili ya chipsi. Hata ungekuwa na hela, siku unapokufa utazikwa na kanguo kamoja tu. Kama ndugu zako wanakuhurumia, utakea na viatu. Na ukizubaa watu wanafukua na jeneza kuchukua viatu, ili uone kwamba wewe ni udongo na udongoni utarudi. Fahari yetu ni kuwa ndani ya Yesu. Yesu Kristo anarudi. Wale mliomsahau mkageukia imani nyingine, mkaenda kwenye vitambaa, mkaenda kwenye maji, hebu rudi kwenye msalaba. Yesu yu malango. Leo tunakwenda kuomba na kufunga sadaka zetu kwa kamba kwenye madhabahu. Kwa nini tunafunga lango la mzaliwa wa kwanza kwa kamba madhabahuni? Sababu ya kwanza, Mambo ya Walawi 16. Lengo ni kujiungamanisha na Kristo kupitia sadaka zetu. Yesu alisema, sadaka yako ilipo ndipo na wewe upo.
Yohana 12:34. Unapoleta sadaka yako madhabahuni kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya Yakobo, kwa ajili ya mtoto wako, maana yake unamkabidhisha kwa Mungu kwenye mfumo wa Kristo, ili sauti ya Kristo ndiye iseme ndani mwake, sio sauti ya mizimu. Tuna watoto leo wameokoka lakini wanalewa, wanaokoka lakini makahaba, wanaokoka lakini wanaenda disco. Yani wanapenda vitu ambavyo tumewakataza, ndivyo wanavyofanya. Kwa nini? Ni kwa sababu nguvu iliyomo ndani mwao sio nguvu ya Mungu. Kweli wanakaa kanisani, kweli wamebatizwa na majina wanayo, lakini sio Wakristo. Ni Wakristo by name, kwa jina tu. Hawaishi ndani ya Yesu. Kwa kuna nguvu zinawavuta. Rutu alipoishi kwenye mfumo wa Ibrahim alibarikiwa. Alipojiondoa akajikuta yuko Sodoma na Gomora. Akapoteza kila kitu. Akawa mlevi, akalala na wanae. Akazaa na mwanae wa kwanza, akazaa na mwanae wa pili. Matendo ambayo kwa Ibrahimu hakuyaona, akayakuta kule Sodoma. Lakini Ibrahimu anamwombea Rutu. Mwanzo 16 anasema, Mungu, kuna ndugu yangu yuko Sodoma, naomba umtoe. Wale malaika walipoenda Sodoma, walipofika nyumbani kwa Rutu, wale mabaradhuri wanaume wale wa Sodoma na Gomora wakaenda kwa Rutu kugonga mlango, wanataka wawabake, wawarawiti wale wanaume, wale malaika. Walikuwa wanaona si wamevaa nguo kama wanadamu. Rutu anatoka nje anawaambia, jamani, nyinyi ni wabakaji najua. Wakasema kuna wanaume wameingia humu ndani, tunawataka tuwatende mabaya. Rutu anasema, jamani, kama ni mabaya naomba nitoe wanangu. Kasome Biblia vizuri. Baba yuko tayari kutoa mwanae aingiliwe kinyume cha maumbile. Si kama unaelewa my friend? Wale malaika wakapiga wale jamaa upofu, wakatafuta mlango hawauoni. Na jioni ya leo wanaotafuta mlango wako hawatauona. Wanaotafuta mlango wako hawatauona. Kuna watu wanataka watende mabaya watoto wako, na kwambia hawatawaona tena. Wakapigwa upofu. Na leo wanaotafuta uzao wako, ukisha uweka madhabahuni, waende waendako, hawatawaona watoto wako. Watakutafuta wewe, hawatakuona. Wale malaika wakawapiga upofu. Pap. Hii imejameni inatafuta mlango, haioni. Wakamchukua Rutu, wakamtoa nje na mke wake na mabinti zake wawili. Wakamwambia nendeni, lakini msiangalie nyuma. Kale kamama si kalisahau nini? Kakaangalia nyuma, kamebeberea nini? Kuna watu watembea na kioo bwana, huwa anaangaliaga nyuma. Yule mama akaangalia nyuma, akawa nguzo ya chumvi. Ukienda pale milima ya Sodoma ipo mpaka leo Israeli imefika. Kale kamama mpaka leo kamesimama hivi, kameangalia nyuma. Kisha okoka, usiangalie nyuma. Endelea na safari. Yesu ndiye mtangulizi wa safari yako. Ibrahimu anatoa sadaka, ikafanyika ukombozi wa Rutu. Rutu hakuokolewa kwa sababu ya utakatifu wake. Aliokolewa kwa sababu kuna mtu alisimama kwenye madhabahu akafanya ukuhani. Leo usiangalie mwanao, baba yako, kaka yako, ndugu zako wanafanya nini. Uangalie msalaba umekuja kufanya nini. Msalaba umekuja kuokoa waliopotea. Hauleti chuki. Sasa kuna watu hapa wanajaziba, wanachukia watu wa kwao. Oh, wale ni washirikina. Sasa kama hawamjui Yesu, unataka wafanye shughuli gani? Wewe unafuatilia kazi za watu bila sababu. Wale hawajauona msalaba. Tangaza msalaba na wema wa msalaba. Yesu anasema mkiniinua nitavuta wengi waje kwangu. Wewe umemvaa Yesu, una bima ya afya. Yeye hana bima ya afya, anavaa ilizi. Kila mtu anakwao na waache wavae. Siku akichoka watavua, watauvaa msalaba. Sema amina kwa Yesu. Muombaji achoki. Sasa watu hatuombi, tumejaa miasila. Chukia wa ndugu zako, chukia kabila lako, chukia. Yaani utafikiri unakaa mbinguni. Uelewe maana ya wokovu wewe. Yesu anasema sikutumwa kwa watakatifu, nimetumwa kwa wenye dhambi. Lakini kuna watu akishaokoka kabisa, usimuite muha. Anasema mimi Manyema. Kwa kama unakwepa kabila lako, uelewi mlango wako. Kabila ni mlango, liombewe. Ukoo ni mlango, liombewe. Familia ni mlango, liombewe. Nilishawaambia siku moja, usije ukavunja madhabahu wakati bado kwenye hiyo madhabahu. Kuna faida gani ndugu zako wote wawe walevi, eti wewe unafurahi kwenda mbinguni?
Ibrahim alijua dogo, kajichanganya, kaenda Sodoma, yuko baa, yuko kwenye madanguro, anasema Mungu, kuna ndugu yangu pale asife. Na ibada ya Jumapili ijayo tunakwenda kumuombea Ruben aishi asife. Hata kama yuko baa, hata kufa, hata kama yuko kwenye madanguro, tunasema Ruben wetu, Ruben wetu hajaokoka, Ruben wetu anaenda kwa waganga, Ruben wetu amekengeuka. Tunamwambia Bwana, pamoja na ukengeufu wake, haishi asife ili auone wema wako katikati ya walio hai. Sema amina kwa jina la Yesu. Ruben alikosea, baba yake akamlaani, Musa akambariki. Kaka yake amekosea, dada yake amekosea, mjomba wake amekosea, shangazi yake amekosea. Wewe ni Musa, usilaani, achilia baraka. Ndugu zako wa karibu wameshakukosea kabisa, na wengine hamsalimiani. Kwa ajili ya msalaba leo waombee. Mwambie Bwana wasife. Mwambie Bwana wasife. Mwambie Bwana wasife. Lakini ukiona ndugu zako wanakufa, alafu wewe unaweka na nyama na mandazi unafurahi, unasema Bwana amejibu. Bwana wako wako. Kazi yetu ni kufanya maombi yatakayoleta watu kwenye msalaba.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Kwa moyo mkunjufu ninakualika katika ibada zetu kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana na siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana. Lakini pia tunakuwa mubashara kupitia YouTube channel ya Maranatha Online TV. Aidha utatupata kupitia Maranatha Online Gospel Radio kupitia katunzi.co.tz. Unaweza kuipata Google. Pia unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu. Akaunti ya Facebook tunapatikana kwa Maranatha Gospel na akaunti ya Instagram tunapatikana kwa Maranatha_gospel_radio na Twitter unatupata kwa Maranatha Gospel. Pia unaweza kutufuatilia katika ukurasa wa Bishop FJ Katunzi Instagram. Pia waweza kufuatilia tovuti yetu ya katunzi.co.tz kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu zaidi. Kwa yote haya unaweza kuyapata kwa kupakua au kudownload app ya Katunzi kupitia Google Play Store. Namna ya kufika kanisani. Kwa wewe unayetokea wilaya ya Kigamboni, panda gari la kwenda Mbagala, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Na kwa wewe unayetokea wilaya ya Temeke, wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ilala, panda gari za kuelekea Mbagala, kisha shuka kituo cha Zak M. Hapo utapata pikipiki, bajaji na daladala zinazoelekea kanisani kwa Mchungaji Katunzi. Lakini vile vile unaweza ukapanda daladala zinazoelekea Chekechea, Vikunai au Kigamboni, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Utakapofika uliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754367826. Nitarudia 0754367826. Kwa moyo mkunjufu sana nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mimi naitwa Yonathani Hebroni Landa kutoka jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ubaki na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.